Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Songwe, waheshimiwa viongozi mlioambatana pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wetu wa Songwe. Eneo hili tulilopo ni eneo tunaita Vwawa mjini au wengine tunaita Vwawa Town Center. Katika eneo hili hapa tuna mradi ambao mnauona mbele yenu ni wa matengenezo ya barabara kwa kiwango cha lami. Mradi huu tulianza mwaka jana mnamo mwezi wa 9, ikiwa ni sehemu ya miradi ambayo ilikuwa kwenye ahadi za Rais marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, takriban kwenye halmashauri kama 65. Mradi huu una thamani ya milioni 496 na mpaka hapa tulipofikia fedha zilizolipwa ni milioni 67. Mtaona kazi iliyofanyika ni kubwa kuliko kiasi cha fedha ambacho kimelipwa. Awali palikuwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha zenyewe, kwa kuwa malipo haya yalikuwa yanalipwa moja kwa moja wizarani. Malipo ya kwanza tuliraise certificate mnamo mwezi wa 11, lakini yamekuja kulipwa mwezi wa 6. Kwa mpaka sasa, kwa kufikia hatua hii hapa, tunatarajia mkandarasi pia tuandike madai yake ili tuwasilishe ili pia aweze kulipwa. Na kuna kipindi kwa tumesimama pia kwa sababu ya malipo kuchelewa zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo malipo yanapochelewa zaidi pia tengeneza kitu kinaitwa frustration kwenye contract management. Lakini baada ya mkandarasi kulipwa, tutaona kazi kubwa iliyofanyika ambayo kazi ya kufanya subgrade ile tabaka la kwanza kabisa imeshafanyika, subbase imeshafanyika na base course ambayo ni stabilized layer imeshafanyika. Nafikiri mliona wale ambao ni mashuhuda wa eneo hili hapa. Kwa maana ya zile structural layers, kwa maana ya subgrade, base course tumeshafikia mwisho. Kilichosalia hapa sasa ni kuweka ile lami nyepesi ya kwanza tunaita prime coat. Baada ya hapo tutaweka layer ya pili first coat ambayo inakuwa na lami chini inafuata kokoto. Baada ya hapo pia tutaweka layer nyingine ya kokoto ambayo ni second layer. Baada ya hapo tutaanza kazi za mitaro. Mtaona pembeni hatujachimba chochote. Huko tutajenga mitaro mifupi sio mirefu kutokana na jiografia ya eneo hili jinsi lilivyo. Kwa swala zima la maji ya mvua lipo ndani ya mradi, hapatakuwa na changamoto yoyote hiyo kutokana na hali ya maji ya mvua. Kwa sasa mkandarasi anaendelea kufanya mobilization ya kokoto. Kama mnavyofahamu, upatikanaji wa kokoto huwa ni changamoto, kwa zinakusanywa ili tupate zile zenye viwango ambavyo vinatakiwa hapa kwa ajili ya kazi ya lami.
Nafikiri tumetimiza wajibu wetu, lakini kitu muhimu sana cha kuzingatia ni muda wa kumaliza mradi. Mradi huu tunaambiwa utaisha tarehe 30 mwezi Septemba, na iwe hivyo kweli. Unajua miradi iliyoko mjini hapa ina kelele sana, ndio mahali pa hatari kweli kweli. Kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni kwamba tutoe huduma kwa wananchi kwa kuzingatia mikataba yetu ambayo tunaingia. Hiyo ndio muhimu sana. TARURA tunaamini tutafanya hivyo, lakini pia uboreshaji wa mifereji hapa mjini uzingatiwe sana. Hapa ni mahali ambapo maji ndipo yanapotoka maeneo mbalimbali, hapa ndio yanajaa. Ndio unaona barabara nzima tumetengeneza mwaka juzi na mwaka jana, barabara yetu imeshaondoka kwa sababu ya ukosefu wa mifereji. Nadhani nchini atakuwa mtu wa kwanza kuwa shahidi. Kwa hiyo miundombinu ambayo inasupport barabara zetu itengenezwe kwanza, lakini vivuko ambavyo vinawawezesha watu kuvusha mizigo yao, wanatumia maguta, wanatumia magari, vitengenezwe kwa ubora. Mimi nadhani wafanyabiashara wakishauriwa hata wenyewe wanaweza kufanya. Na vile vya kama vidrift vya kumimina sio vya nini, wanajua wao, wanaweza kufanya hivyo ili kuleta ubora wa hii miradi ambayo tunaiendeleza. Miradi hii iwe na impact kwa wananchi, wajue kwamba kuna serikali inatoa fedha na hasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inanyua maisha yao.